Iondolewe. It cannot work together if you cannot pray. You must become a prayerful woman. You must become a prayerful man so that that prophecy ifanye kazi kwa anga yako. The reason why you need prayer and prophecy, number one, for divine direction and new beginning. Divine direction and new beginnings. Prophecy give you direction. Prophecy gives you direction. Inakupatia njia ambayo inafaa. Prayer gives you also direction. Inakuonyesha you hear God. After praying, you can be able to hear God. Ya kwamba go this way, do this one. The Bible says when Moses prayed, akapokea maagizo ya kwamba chukua mawe hii. Akachukua. Ndio hapo after prayer ndio Musa alipata 10 commandments. Lakini kama angeenda kwa milima kuomba, angepata that direction. Am I talking to somebody? After prayer, wakati alimaliza kuomba, hapo ndio aliuliza Mungu, these people are crying, wananiambia niwaregeshe mahali niliwatoa. Sasa uliwaleta wakufia hapa. So after prayer God said, okay, I will come and help them. Na akaachilia maji na akaachilia mkate. After prayer you receive divine direction. Maybe in your life kuna kitu imekuwa ikikusumbua, kuna maswali umekuwa ukijiuliza ya kwamba what can I do? Where will I run to? Let me tell you, child of God, enter into prayers. Enter into prayers. Enter into prayers. As long as you can enter to prayers, you will receive divine direction. You will be able to receive divine direction. As long as you can accept your prophecy. Do you know there are people ya kwamba wanatabiriwanga na waipokeangi kwa roho yako, kwa roho yao. Na ndio maana hawana hata direction yoyote. Neno la Mungu lilishuka. Maandiko inasema in the book of Psalms 1 something 107, 103 huko, ya kwamba he sends his word, akatuma neno lake ili iwaponye. So as long as God will send his word through his prophet, hiyo neno imetumwa ikuponye wewe. Hiyo neno imetumwa ili wewe ikusaidie. Sasa unapata wengine wametumiwa hilo neno lakini hawajaipokea. Wameisikia lakini wakaipuuza. Akaiwacha kwa kiti mahali alikuwa amekaa kwa kanisa na akaenda empty handed. Sasa utapata maisha ya huyo mtu imekwama. No direction, no anything, hakuna kitu kwa maisha yake. So as long as you will hear any prophecy, make sure you accept your prophecy. Make sure you accept it. Am I talking to somebody? Wakati utaipokea, maisha yako haitabaki jinsi ilivyo. Give me that scripture, Psalms 107. Is it 107? Yes. He sent his word. He sent his word. He sent his word. Psalms 107 verse 20. Na uachange kuspend time tu ukifanya vitu zenye hazikusaidii. Spending time kwa maandiko. Nikisema hivyo naweka, si ati lazima nikwambie. The Bible says he sent his word and healed them. Akatuma neno lake ili ifanye nini? Iwaponye. Akatuma neno lake ili waponye. Iponye wakina nani? Ni wewe na mimi. It is you and me. He sent his word and healed them and delivered them from their destructions. There are a lot of people, they are under destruction. So it is the word of God that will heal you. It is the word of God that will bring you out from destruction. And that word of God will come through his word Through this Bible, or it will come through the mouth of a prophet. And as long as you will be able to receive the word, your life will be transformed. And I decree and I declare, if your heart is fertile enough, may you receive it in the name of Jesus. Pokea hiyo neno libadilishe maisha yako. Pokea hilo neno libadilishe anga yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neno ibadilishe maisha yako hii mwezi wa Juni, in the mighty name of Jesus Christ. Receive that word. Neno linakuja, halianguki mahali patupu, linafaa lianguke kwa moyo wako, na ikipata moyo wako ikiwa fertile, oh my friend, something must happen. Najua wengine wenyu moyo wenyu iko na mawe, sio fertile. Is not a fertile. Is it a fertile ground or a fertile land? Wengine mmekausha moyo, moyo ni ngumu, imekaa ka kitilwanda. Do you know kitilwanda? Eh? Kitilwanda ni ile mawe ya mawe ile. Ukienda Ukambani, kuna siku nimeenda Ukambani, nikafika Machakos town, nikaenda ni kama nilikuwa sijui naenda hapa, hata huko sijui ilikuwa inaitwa aje. Nikapatana mawe zingine kubwa kubwa za white, mawe kama hizi, unaona, zimepasuliwa pasuliwa, zimewekwa kando ya barabara, mawe kubwa kubwa zimejaa. Am I talking to somebody? So unapata mtu moyo wake iko namna hiyo. Hata wakati maji, unajua mawe kama hii ikiwa kubwa inatoshana na hii stool, ukimwaga maji, maji inaenda tu hivi. In the next 5 minutes ishakauka. Ukimwaga maji hivi in the next 5 minutes ishakauka. Lakini wakati utamwaga maji kwa mchanga, haitakauka in the next 5 minutes. Lazima itachukua some time. Na ndio maana unaona mvua ikinyesha, matope lazima ikae for 2 to 3 days. Lakini mahali kuna mawe mingi, mvua ikinyesha, hata ujuangi kaa kulinyesha. Am I talking to somebody? So utapata wengine mioyo yao ni ngumu namna hiyo. So neno linatoka juu zinaanguka, neno linaanguka, lakini linapotelelea hapo, linapotelelea hapo. Na kile kitafanya neno la Mungu likuje kwako na kisha isikusaidie ni wakati mtu hajaokoka. Unajua kuna watu wameokoka tu kidogo, haujaokoka kabisa. Wakristo wamejaa kwa kanisa na hawajaokoka. Hamujaokoka, wengi wenyu hamujaokoka. Na ndio maana hata wakati pastor atakwambia leo unashinda, bado unakuja tu unashuku. Aki pastor, ulisema aje nashinda? Uko sure nitashinda? Yaani bado waamini. You still doubt. Wewe una doubting to everything. Pastor anakuambia ni sawa, it is done in Jesus name we have prayed. Badala utoke hapo kama umeamini na umeibeba, wewe unatoka tu bado unapiga, oh, pastor, na nilisahau bado kuambia hii, bado nataka uniombe. No, believe it and carry it and go with it. Am I talking to somebody? Na ndio hilo neno litaanza kukusaidia. Hiyo neno ikusaidie. So number one, that word, prophecy will give you divine direction and new beginning. Isaiah 43 and verse 18, the Bible says what? Isaiah 43 and verse number 18. Isaiah 43 and verse number 18. Remember you not the former things, neither consider the things of old. Ya kwamba msiyakumbuke mambo yaliyopita. Msiyakumbuke. Neither consider the things of old. Msiconsider those things. These are the things that hinder your prophecy to come to pass. These are the things that stop your prayer to be answered. Hizi ndio vitu ambazo zinazuilia maombi yenu isijibiwe. Because you are praying today, lakini the way you failed yesterday bado iko kwa mawazo yako. You failed yesterday bado iko kwa akili. You are rejected yesterday bado iko kwa mawazo. Ulitukanwa jana bado iko kwa mawazo. Uliongelelewa vibaya jana bado imejaa kwa mawazo. Ulifungiwa nyumba jana bado imekaa kwa mawazo. And as long as hizi vitu zitajaa kwa mawazo yako, it will create something we call fear. Na wakati utaogopa, hautawahi enda mbele. Kama ushawahi ishi ushago, wale wenye mekaa ushago, Ukiogopangu unaambiwa saa hiyo imefika saa 3 usiku ndio madha nakuambia, hebu enda hapo nje uniletee kitu fulani. Na kuko giza kila mahali. Kuko giza yenye hata ukiona dogi yenyu ikipita hivi unashtuka kwanza. Oh, Bruno kumbe ni wewe. Alafu Bruno, Bruno, Bruno. Yaani unaogopa tu. Bwana asifiwe. So fear will make you not to go forward, not to move forward. As long as you allow the former things to corrupt your mind. So the Bible says, remember ye not former things, neither consider the things of old. Leave them alone and move forward. Bwana Yesu asifiwe. You leave them alone and you begin to move forward. As long as you can move forward and hearken and listen to prophecy and pray, things will turn around in your life. Verse 19, the Bible says what? Verse 19, the Bible says, behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. This is a prophecy. Anakuambia kwamba nitafanya kitu kipya kwa maisha yako. Mi usiku wa leo nakutangazia, may the Lord do a new thing in your life. May the Lord do a new thing in your life. In the month of June, I decree and I declare, may the Lord do something new in your life. In the name of Jesus. Akasema, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall you not know it? And I will even make a way in the wilderness and rivers in the desert. Atafanya njia kwa jangwa na atafanya mto katika jangwa. Bwana asifiwe. He will make rivers in the desert. As long as you can be able to remove former things and concentrate to your prophecy. There is a day nilikuambia ya kwamba hata ukikosa papers zile zenye mnajivunianga nazo, zile mapapers, makaratasi za masomo mko nazo, mnajivunia, wasomi mnajivunia na makaratasi, eh? Graduation, umegraduate university, Star University, sijui Oxford University, sijui Lumumba PLO University, Lumumba PLO University, hiyo yote, those papers. Let me tell you, when you have purpose and you don't have prophecy, you will struggle. When you have purpose and you don't have prophecy, and you don't have the spirit of prayer in your life, you will struggle. Because wale watu unamingle nao, unazunguka zunguka nao, those people, they carry altars. Wanatembea na madhabahu fulani zenye ujui. Imagine huyo classmate mwenye mligraduate naye pamoja, hata si ati alikuwa smart kwa masomo, ni kwa sababu wazazi walikuwa na kitu kingine ilikuwa inampush. Bwana asifiwe. Kuna kiroho tu ilikuwa inapush, inafanya ikifika saa mtihani anaenda anapulizwa ama anafunikwa kwa moshi, kisha saa ya mtihani anapita. Wewe unadhani alikuwa chopi, hakuna uchopi hapo. So where you are moving with those spirits, hizo roho unatembea nazo, na wewe hauna madhabahu ya maombi kwa maisha yako, wewe hauna unabii kwa maisha yako. So you will find those people taking away your star. Wanachukua nyota yako ya masomo, na wakishachukua nyota yako ya masomo, sasa wanatembea nayo. Wewe unabaki ukiombaomba, na ulikuwa unasoma vizuri sana. Am I talking to somebody? As long as anytime you move, move with the prophecy. As long as you move, move as you know that I am a prayerful person. And I decree and I declare, yoyote alichukua nyota yako, yoyote alichukua nyota yako, na leo hii umejenga anga yako kwa maombi, natangaza usiku wa leo iregeshwe in the mighty name of Jesus. Natangaza usiku wa leo iregeshwe in the mighty name of Jesus. Supatie nyonyo, kwani ni yako? Patia nyonyo. Kwani ni yako? Si ilikuwa ni yake? Asi. Wewe unanyima mtoto chakula yake, ama umewekea baba yake? Umewekea baba yake. Chakula ni ya mtoto. Akichoka nayo ndio naachia mzae. Ana deal nayo.
Kwani unashtuka? Si usome Songs of Solomon chapter 1 verse 4. Inasema nini? Eh? Si usome, ni scripture. Mimi nikiongea any kitu chochote nikiongea naongea na maandiko. Soma Songs of Solomon. Nani amesoma Songs of Solomon? Hata hujui maandiko. Eh? Jose umesoma? Eh? Sasa soma ndio kenye usikie useme na pastor leo alikuwa anachafua anga. Ni maandiko. Bwana asifiwe. Furahia matiti ya mke wako. Sasa unaona unainamisha kichwa. Sasa unataka niache message yangu tu nifunue hapo ndio sasa uelewe. Am I talking to somebody? Huyu ni bibi yako? Eh? Eh? Suitike ukiwa na ujasiri, wacha kuogopa. Unaogopa bibi yako? Wacha basi tuulize pande hii. Huyu ni bwana yako? Sasa unaona bibi ndiye ako na confidence. Sasa furahia. Sasa ukitoka hapa furahia. Mtoto akitaka unaacha, mtoto akimalizana nayo ni wewe. Mtoto akimalizana nayo ni wewe. Anyway, tuachane na hii, haitatusaidia for now. Tufanye kenye itatusaidia. Am I talking to somebody? So you must have, nimesema ya kwamba you have prophecy. Akasema ya kwamba behold, I will do a new thing. I will do a new thing. Now it shall spring forth. It shall spring forth. Hata huyo mtoto amefanya vizuri, ufanye usimame ndio usilale. It shall spring forth. Eh? Shall you not even know it? And I will even make a way in the wilderness. I decree and I declare in the month of June, wacha Bwana akufanyie njia mahali pasipo na njia. Wacha Bwana afanye njia mahali pasipo na njia katika jina la Yesu. Upate njia, usaidike. Usaidike. He will do it for you. These are prophecy. He will do it for you. Na nimekuambia nikianza ya kwamba prophecy si tu na TIC. No, this is a prophecy. Hii ni unabii. Hii ni unabii. Nitafanya. Hajafanya, anakuambia nitafa. Bado hajafanya, but he says that I will do. Na ili afanye, toa mawazo ya kale. Toa mawazo ya kale. Unaona ule mwenye alikufanyia mabaya, akakupiganisha mavita, akakufanyia mavisirani, toa yeye kwa mawazo. Toa tu kwa yeye kwa mawazo. Ule mwenye alikuumiza, alikubreak heart, alikuvunja moyo, we toa yeye kwa mawazo. Concentrate, because God is about to do something new. God is about to do not even only new, something better, something great in your life in this month of June. As long as you can be able to pray, as long as you can be able to receive that prophetic word, and he will be able to do it in you. Number two, what you need to know, the reason why you need prophecy and prayer for unstoppable purpose and destiny. Unstoppable purpose and destiny. For unstoppable purpose and destiny. Yatima ambayo haiwezi ikasimamishwa. Haiwezi ikasimamishwa. That is why you need prophecy and you need prayer. You need prophecy and you need prayer. Ndiyo destiny yako. Chochote ambacho kilikuwa ndani yako, watu wasiichukue. Ile divine purpose yenye Mungu ako nayo kwa maisha yako, divine agenda. Unajua kila mtu hapa Mungu ako na mipango nzuri kwa maisha yako. Na sasa hiyo mipango yenye ako nayo ili isikuwe snatched away from you, you need prayer and prophecy. Am I talking to somebody? You need what? Prayer and prophecy. Ndio that divine agenda isitolewe kwa maisha yako. Psalms 138 verse 8. Psalms 138 verse 8. Psalms 138 verse 8. Vile umeanza kukesha usije ukaacha. Because it is only kesha ndio uko na uwezo wa kuomba zaidi. Maandiko yanasema ya kwamba the Lord will perfect that which concerneth you. He will perfect it. Anything that concerns you, God will perfect it.
Their mercy, O Lord, endureth forever. Forsake not the works of their own hands. He will perfect which concerns you. So you need unstoppable purpose and destiny. That is why you need to pray. That is why you need a word of God in your life. Because he is only person. Ni yeye tu anaweza aka perfect. A man cannot do it for you. Even your brother, your sister cannot do it for you. So you need the word of God. Unahitaji neno la Mungu na unahitaji kuomba. Wakati utaomba unamwambia perfect God, perfect anything that concerns me, Lord, perfect it. Never ever allow somebody to snatch it away from me. Lord, I pray, perfect which concerneth me in prayer, not in murmuring. Sio kwa kuongeaongea kupiga ushene. Sio kuongeaongea kupiga ushene. This month of June, usiifikirie iko kama mwezi wa May. No, it is different. Kumbuka June ni katikati ya mwezi, katikati ya mwaka. June ni katikati ya mwaka. Na wengi hawafikangi katikati. Na ukifika katikati, kupita katikati inaweza ikakuwa shida kwako. Inaweza kupita katikati inaweza ikakuwa tatizo kwako. Ni kwa sababu gani? Katikati kuna anga fulani huwa ina operating hapa katikati ya 1, 2. Yes. Sasa utapata sasa watu wengi wanakufa hii mwezi. Ni kwa sababu gani? Ni katikati ya mwaka. Sasa utapata the reason why you will die premature because you don't have these two things. Prophecy. The Bible says that I will give you long life. Kwa nini atakupatia? Imagine inasema, Mungu anasema atakupatia long life. But kwa nini ukufe katikati kabla hiyo miaka hujafika hata 60? He says that I will give you long life. Lakini why dying prematurely? Ni kwa sababu gani? Hiyo unabii yenye aliachilia, hiyo neno aliachilia ya kwamba nitakupatia maisha marefu, haukuipokea. Najua the problem with Christians, kupokea inakuanga ngumu sana. Kupokea sio kusema I receive peke yake, no. Hiyo ni kushout, una shouting tu ndio pastor afurahie. Hiyo ni kusema unasemanga tu ndio maybe unichangamshe, but it is not only that.
Hata kama utasema I receive, imaanishe mpaka kwa moyo wako na ushinde hapo, na umshinde ukimkumbusha, ukimwambia ulisema utanipatia, ninaomba unipatie, maana wakati ni sasa, naomba unipatie. Lakini sasa wewe ulisikia ukasema I receive. Pastor akakwambia aya, inua mikono, ruka juu, 1 2 3, ruka, sema I receive, ukaruka. Lakini ukitoka hivi unaenda unaanguka na madhiri, unaenda unaanguka, unaenda unavutwa kazi, unaenda unavutwa kazi, unaenda unavutwa kazi. Kwa sababu gani? You never received the word in your heart. Na not only receiving, haukuiweka kwa kazi au kuifanyia kazi. Hilo neno lenye liliwachwa kwa maisha yako, haukuifanyia kazi, ndio maana haijakusaidia. Any word you hear, make sure umeifanyia kazi. Any word kutoka kwa Mungu umesikiza, make sure umeifanyia kazi. Na wakati utafanyia kazi, hapo ndipo utapokea uwezo, hapo ndipo utapokea nguvu, hapo ndipo utashinda, hapo ndipo popote ulikuwa unataka kuenda utaenda. Maana ile neno ililisema ya kwamba na mimi Mungu sitakuacha, nitaenda pamoja na wewe. Anytime you pray, unamkumbusha ulisema utaenda pamoja nami, usiniache, enda pamoja nami, usiniache, enda pamoja nami, usiniache, enda pamoja nami. Make sure umeifanyia kazi. Ukiomba, make sure umeifanyia kazi. Lakini kuna watu you don't even ufanyi chochote. Wewe unaiona hivyo kisha unaiacha. Unaiona hivyo kisha unaiacha. Unaisikia hivyo kisha unaiacha. Kuna mtu hapa, hata kuna utapata watu hapa, na ninasemanga hiyo, hata hajaniambia. Najua mimi nakuanga pastor, mimi nakuanga apostle, mimi nakuanga prophet, mimi nakuanga ingine gani, hata sijui mimi nakuanga gani. Mimi niko tu hapo mahali akili yako imeniweka. Hapo ndio niko. Akili yako imeniweka wapi? Sasa hapo mahali umeniweka niko. Bwana asifiwe. Mahali akili yako imeniweka hapo ndio nitakuwa. Ukiniweka mimi ni hoka ni sawa, nitakuwa tu hoka kwa anga yako. Ukiniita kisirani pastor wa kelele, nitapiga tu kelele kwa anga yako. Mwingine alikuja kuniambia ati hiyo nilimwambia ni Anna. Anna aliambiwa the reason why pastor anakuongeleshanga hivyo ndio maana umekanyaga line yake. Ile siku utaacha kukanyaga line ya pastor hata kuwa anakusumbua. Bwana asifiwe. Sasa ukiona nakupigia kelele ni wewe ulinichukua mtu wa kelele. Yeah, wewe ulinichukuanga tu mtu wa kelele, ndio maana nikikuona tu nasikia kuongea. Lakini ukinichukua mtu mzuri, a peaceful man, mtu mwenye ako na Mungu, utakuwa ukiniona unaona mu. Yeah. Hivyo ndio inaendanga. Na ndio maana wengi wenyu hamkuvuka mtihani shule. Maana ulikuwa unaona mwalimu, unaona huyu mwalimu anasumbua. Sasa ilikuwa inakufanya usomi, maana mwalimu anasumbua. Mwalimu ni anapenda kuchapa watu. Sasa unafanya homework ukitetemeka juu utachapwa. Sasa unashindwa. So vile umeniweka mawazo mahali umeniweka. So the Bible says that I will go before you. I will go before you. Na akaambia Musa, I will go before you. Na ili hiyo mambo itimie, lazima umkumbushe, umwambie ya kwamba Mungu ulisema utaenda mbele yangu. The Bible says wakati walikuwa kwa jangwa, when these people walikuwa kwa jangwa, maandiko inasema ya kwamba Mungu akashuka kama wingu, kama that wind, ile wind inabebanga uchafu yote ikizunguka namna hii. Am I communicating to somebody? Mungu akashuka namna hiyo, akaanza kuongoza. Na maandiko inasema ya kwamba mahali hiyo upepo ilikuwa inaenda, hapo ndipo wana wa Israeli walikuwa wanapita. Ni kwa sababu gani? Aliwaahidi akawaambia that I will go before you. I will never leave you in this place. I decree and I declare that prophetic word to work in your life. May the Lord go with you forever. May the Lord go before you in the mighty name of Jesus.
Wacha akutangulie hata kwa hiyo ofisi ya kazi. Wacha akutangulie hata hapo kwa hiyo biashara. Wakati, do you know what, sahi uko hapa, unaona unakaa hapo unasinzia. Mahali pako pa kazi hujui mtu anafanya nini. Kwanza nyinyi watu wa vibanda vibanda huku, maduka maduka mmefungua. Watu wanaenda kwa ofisi mmeandikwa. You don't know what that person is doing in your place. Maybe amekaa nani akiingianga kwa hiyo ofisi anapendanga kukaa hapa na anapendanga kuweka mikono hivi. Sasa ameweka mikono vile unawekanga na anaongea mambo yake. Wewe wakati utaenda tu hapo ukae hapo, unasikia mikono zinakuuma, unasikia kusinzia, unasikia kulala, unasinzia, unapatikana na box ukilala, unapewa warning. Kazi inaharibikia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hey. So wakati utachukua hilo neno likuwe la maana kwa maisha yako, wakati unalichukua serious, ukimwambia ya kwamba ulisema utaenda mbele yangu, you say that you will go before me. You will go before me. Wakati ulisema you will go before me, Baba, enda, enda, enda mbele yangu, nitangulie kwa hiyo ofisi, nitangulie kwa hiyo biashara, nitangulie hapo mahali pangu pa kazi, hapo kwa kibanda yangu ya mboga, Bwana nitangulie. Unamwambia na kutangulia. Ndio hata ukiamuka ukienda hapo everything is okay. Sasa hata hao maadui wako wataanza kuangalia, wanasema na sijana tulienda tukaweka Karumanzera, mbona amefungua na tulisema alale asifungue. Tulisema alale asifungue. Juzi nilikuwa nasikia mtu anaongea anasema alikuanga wanatumia madawa ndio ya kukamata biashara za watu. Ni mtu wa M-Pesa. Ni mtu wa M-Pesa. Walikuwa wanatumia madawa na wenye wanatumia madawa hawafunguangi duka mbele ya wengine. Hapo sasa ndio ikanifungua akili. Ikanifungua akili. Hawafunguangi duka mbele ya wengine. Hawa wanafungua kama watu washafungua. Anasema ya kwamba Kenya walikuwa wanafanya, anachukua, ana make sure watu wamefungua maduka za M-Pesa, wenzake wamefungua. Alafu yeye akikuja masaa 4 saa 5 anafungua duka yake ya M-Pesa, alafu anachukua dhao yenye alipewa kwa madhabahu ya uganga. Anaenda anatafuta nayo change kwa hiyo duka yako. Kama hakutaki, kama hakupendi, anakuja anatafuta change, unampatia change. Hiyo umempatia clients wote na laki yako ya biashara the whole day. Sasa wewe unashangaa huyu amefungua late na makastoma wanaenda hapo sana. Wewe ulifungua saa 12 na umeuzia tu only one person. Unauzia mtu mmoja. Wewe umeuzia. Maana kwa sababu gani? Kuna kiroho anatumia. Kuna roho anatumia. So wakati utaanza kuambia Mungu ya kwamba enda mbele yangu nitangulie. Nitangulie. Na unafika hapo Mungu alikutangulia. Hata ukishafungua hapo uko na Mungu hapo. Hata akikuja na hiyo change yake haitakufanyia anything. Am I talking to somebody? As long as you receive that word and you tell God, go before me. Go before me. Ebu weka hapo 45 verse 2. Isaiah 45 verse 2. Isaiah 45 verse 2. Isaiah 45 verse 2. The Bible says, I will go before you. I will do what? I will go before you and make the crooked places straight. The crooked places, I will make them straight. I'll break in pieces the gates of brass and cut in asunder the bars of irons. Ebu weka translation zingine. Translation ingine. I will go before you and level the mountains, and I will shatter the doors of bronze and cut through the bars of iron. Kuna vitu zitawekwa mbele yako hapo. Kuna milima zitawekwa hapo mbele. But the reason why God will go before you, to level them up. To level them up. Kuna watu mlienda kuamka asubuhi ati mnaenda kazi, lakini ni virisi ziliwekwa.
Mtu aliweka tu, unaona kwa hiyo gate plot unakaa, jirani yako kwanza, ule bestie mwenye hata unamkopeshanga pesa, alisema kinajifanyanga yeye ndio tajiri, ndio nikisota ananikopesha. Yeye ndiye anatokanga masaa fulani. Sometimes don't tell people the wakati unaendanga kazi. Hello? Mimi hata leo hii, mimi kama pastor hivi, mimi hata nikienda ushago kwetu siambiangi mama yangu. Mimi nikienda ushago siambiangi mama. Napiganga tu simu, nataka kujua kaa kwa area. Hey, mko aje huko? Ah, mko poa? Ehe. Na unapangaje hii wiki? Atakwambia anapanga kuenda kwa wapi sister yangu sijui nini nini nini. Nataka fire bla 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 bla, atakwambia hizo vitu zote. Lakini kama haendi mahali atakwambia mimi niko sawa, niko tu nafanya nini, basi najua huyu mtu wako. Alafu nampiga kisurprise. Pa! One day nimeenda ushago. Nikafika asubuhi. Nikashughulika, shughulika, shughulika, ikafika kesho yake nikashughulika. Si wale marafiki wanakujanga ati hey, how are you bla bla, kukoaje nini nini. Sasa hapo unapangiwa, watu wanakupangia, wengine wanamepanga ati kesho lazima atanipeleka mahali. Kesho lazima atanipeleka mahali. Wananiuliza uko? Naambia mimi niko hii wiki yote niko. Ah, niko tu. Si tupatane kesho. Uko? Mimi niko. Jioni nikatoka tu hivi. Unaona hivi, unaona vile niko hata bila hata mikono tu hivi. Hivi. Nikasema hebu acha nikabuy credit, sina pesa na niko na cash. Nataka kwenda kubuy credit, nikaita pikipiki nikapanda. Unaenda wapi? Anaenda tu hapa center na kununua credit narudi majioni majioni hivi. Nilikuwa napigia madhe simu nikiwa Nakuru. Madhe, hey, mi hata kalienda, nilienda. Nilienda, fanya hivi, fanya hivi, mambo iko sawa, tuonane siku nyingine. Never ever do that. Bwana asifiwe. Kuongeanga tu, tunaenda ushago next month. Hata bwanangu amesema tunaenda kununua manguo za watoto. Eh? Imagine napata pesa mwezi wa 9, alafu mwezi wa 10 watoto wanafunga tu shule hivi, hatukai tuongojee Christmas. Tunaenda tunapiga shopping tukienda. My friend, pata pesa tuone ukienda. Hauwezi ukaenda. Kwanza umetangazia maroho za kwenyu, umetangazia maadui wako, umetangazia kila roho imesikia ya kwamba unapanga kusafiri. Sasa kama hawatakuwa kwa barabara ama wakunyang'anye hiyo pesa ipotee kwa vitu zingine, ukose kuenda kwenyu. Na kama utawashinda watakuwa kwa barabara, utafika nyumbani pesa hiyo utumie vibaya iishe na urudi kama unaomba. Am I talking to somebody? Urudi ukiombaomba, maana wamekutangulia. Haukuambia Mungu akutangulie, uliambia wanadamu wakutangulie. Anasema I will go before you and level the mountains. What are mountains? The things that you are going through. Anything yenye inaweza ikainuka ikuzuilie. Mungu anasema ataenda mbele yako na kisha ataziondoa. Ataziondoa mbele yako. Ataziondoa mbele yako. So as long as you can receive this, uipokee kwa moyo wako na kisha uiweke kwa kazi. Wakati unapoomba unaambia Mungu, ulisema utaenda mbele yangu na utanitolea kila milima. Ninaomba usiku wa leo, Bwana niondolee milima ya magonjwa, Bwana niondolee milima ya mateso, Bwana niondolee milima ya kuhangaika, Bwana niondolee milima ya kukataliwa, niondolee milima zile zinafanya watu wanichochee. Bwana naomba uniondolee, maana ulisema utaenda mbele yangu. As long as you can pray like that, your life will never be the same again. Am I talking to somebody? Maisha yako haitabaki jinsi ilivyo. Lazima kuna kitu itabadilika. Lazima kitu ibadilike immediately. But the problem, you don't receive any prophecy. You don't receive the word. You are just there. You don't receive it. Na ndio maana nilikuwa nakwambia ukikaa chini, kalia kiti, lakini usikalie mdomo yako. Kuna wengine wamekalia, instead of sitting, kukalia kiti au anakalia mdomo. Sasa hata pastor anasema pokea miujiza. Amen. Pokea kibali. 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 Anafikiria kama imeshapita. The reason why lazima useme amen. Amen inamaanisha nini? Iwe hivyo. Bwana asifiwe. Iwe hivyo.
Hiyo ndio the reason why lazima useme amen. Lakini nasema inuliwa hii mwezi, umenyamaza. So hautaki kuinuliwa. Sasa kupokea ndio problem. Receiving, hapo kwa kupokea ndio kuna tatizo. Another thing, the reason why you need prophecy and prayer. Number 3, for supernatural favor and increase. Supernatural favor and increase. Unataka kuongezewa, unahitaji kibali, favor. You need the favor of God to go with you, to move with you. That is why you need prayer and prophecy. Without the favor of God, anywhere you will go, you will be rejected. Bila hiyo kibali, utaenda mahali ukataliwe. Uende mpaka hata ujipake rangi, upake sandpaper, chukue sandpaper ujigwaruze, ugwaruze uso wako, ushagwara, alafu upake undercoat, alafu upake rangi, alafu upake, alafu sasa uanze kuzimark. Uanze kuzimark skirting, uanze kufanya skirting ya nyumba, ufanye skirting, ufanye skirting, ufanye skirting, umalize skirting yote, utokelezee ununue high heel yenye mtu hajawahi vaa, uanze kwa barabara. They will still reject you. Am I talking to somebody? They will still reject you. Maana hauna hiyo kibali ya Mungu. Hauna favor. You don't have favor. That is why they will reject you. But as long as you have favor, as long as you have favor in your life, the favor of God will make people to follow you. Will make people to follow you. The favor of God. So that is why you need favor and increase. And what will bring favor and increase in your life? It is prayer and prophetic word. It is prayer and prophetic word. And I decree and I declare in this month of June, may you receive favor in the name of Jesus. May you receive favor in the name of Jesus. May you receive favor in the name of Jesus. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Natangaza ukubaliwe popote utaenda. Ukubaliwe popote utakanyaga. Kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uongezeke. Mapato yako iongezeke. Mapato yako iongezeke. I speak increase in your life in the mighty name of Jesus. Yes, increase. Kuna mtu nilimwambia ni mwezi wake wa kuongezeka. Ako Finland. Na mimi nimetransfer hiyo kwa maisha yako. It is your month of increase. Lazima utaongezeka step after step, step after step. Kama ni pesa unaongezeka, hiyo mshahara iongezeke. Nasema hiyo mshahara iongezwe kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza hiyo mshahara yako iongezwe, hiyo upendo iongezeke in the name of Jesus Christ. Hiyo kibali iongezeke, kile kilipungua natangaza iongezwe. Anga yako iende kiwango kingine, upendo wako na Mungu iende kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Yes. As long as you can pray and receive the prophetic word, you will receive increase. You will receive increase. There is a day nilikuwa naambia mtu ya kwamba wote nimewahi tembea nao, maisha yao haijawahi baki jinsi ilivyo. Maisha wale watu wameshaikuwa karibu na mimi, hata kama nimeokoka, hata kabla sikuwa nimeokoka, hiyo season yenye sikuwa nimeokoka, hiyo miaka ya kitambo, hata sijui ukuhubiri ni nini. Every one of them wenye walikuwa na wananisikiza, their life changed. Nikakuja sasa nikaokoka, nikakuwa mchungaji. I changed many. I changed many. Hebu anza wewe kuhesabu umebadilisha wangapi? Umebadilisha wangapi? Umebadilisha wangapi? Anza kuhesabu tu wenye umebadilisha wangapi. Mi kuna wale nimeenda nikawapata kwa nyumba zao, Nikamwambia mimi nimeongea kama your big brother, toka kwa hii nyumba, hama, ingia kwa hii nyumba, na nimekupatia hiyo roho, na kuanzia leo hautarudi nyuma. Na sijakuwa pastor, na ninamhamisha kwake, nampeleka kwa nyumba ingine, na anaendelea na hiyo maisha, na inaendelea mpaka wa leo. Wananiambianga, pastor, unajua wewe ndio ulifanyanga nikatoka mahali fulani nikakuja hapa. Even today, even today. Wengine nawahamisha. Huyu nilimtoa Gachie nikamleta Dandora. Sijui huku naye alifika aje. Huku ulifika aje? Hii area ulifika aje? Nilimtoa huko kwa Gachie ni wa kabila gani nakaa? Nilimtoa huko kwa nyumba za mabati huko Gachie. Nikamleta Kibera. Nikamleta Dandora. Wengine hata wenye siwezi wahesabu. Unaona? Wengi. Na si ati si lazima utoe mtu usaidie mtu na pesa. Najua nikisema ati pesa nilisaidia mtu mnadhani tu ni pesa. No, it is not all things ni pesa. No. Neno. Am I talking to somebody? Ile tu kitu utamwambia, hiyo ndio itafanya mtu maisha yake ibadilike. Wengi wao hata sijawapatia hata shilingi, hata bob, hata huyu kumtoa Gachie sikumpea hata bob, ni pesa yake alihama nayo. Ni neno nilimpatia na akaifuata. Akaifuata. So wewe wangapi umewasaidia na unataka Mungu akusaidie? Wangapi umesaidia unataka Mungu akusaidie? Because if you can count today, wenye umewararua ni wewe ndio wengi. Mwenye umwambia tu bwana wako ni mbaya, bwana wako ana cheat, ndio wawachane wewe uingie, ndio wengi. Wenye tu umewachochea biashara zao ziishe ni wengi. Ndio maana kwa sababu ulikuwa na the same idea, na kumbe rafiki yako pia alikuwa na the same idea na mko mmeongea. So yeye akatangulia kupata pesa akafungua the same business. Wewe ukaona ukasikia vibaya. Sasa wewe kile unaweza ukafanya ni kwenda kumdiscourage. Biashara kama hizi hazifanywangi. So unataka yeye awache ndio wewe uendelee. Am I talking to somebody? Sasa ukiwa mtu kama hiyo, Mungu hawezi akakusaidia. God cannot help you. Unaweza fukuza hiyo favor ya Mungu. Unaweza fukuza increase. One day nilikuwa natembea hivi junction. Na hiyo place ilikuwanga butcher. So nilikuwa natembea tukiwa na my wife, na natembea nikipita hivi naangalia. Na hii duka yenye imewekwa nyama inaweza kuwa mzuri sana na manguo. Na biashara ya manguo na manguo. Tunapita mwezi imeenda, mwezi ya pili. Dakika kidogo mtu wa bucha amehama, nguo imewekwa. Bucha nguo imewekwa. Yaani unaongea vitu kisha zinafanya nini? Zinatimia. Mimi nakupatia hiyo roho. Mimi napatia ulimi wako uwezo. Napatia ulimi wako uwezo usiku wa leo. Utaanza kuongea vitu na zitatimia kwa jina la Yesu Kristo. Utakuwa unaambia magonjwa come out na kisha inaenda. Utakuwa unaambia struggle come out na kisha inakusikia kwa jina la Yesu Kristo. Let me tell you one thing. If you can receive prophecy, you can become a prophet. Ukipokeanga unabii utakuwa nabii. Lakini wewe upokeangi unabii na unapinga nabii. Ndio maana hata unasikianga unatakanga kuonewa uonewangi. Mtu akitaka kuonea na miss. Mtu akitaka kuonea na miss. Maana wewe uamini kwa unabii. So if you don't believe in prophecy, hata uamini kwa hii neno. Am I talking to somebody? Because wale wenye wameandika hii walikuwa wanaandika wakisikia, wanasikia ile mwendo yao na Mungu, vile wametembea na Mungu, wanaandika, wanaandika, wanaandika. Kwanza in the book of Romans, juzi nilikuwa nasoma Romans, ikaanza ikasema Paul of Apostles, mimi kama Paulo ninaandika hii kwa kanisa ya fulani, ninawasihi, ninawaambia. Na anawaambia kile Mungu anamwambia is a prophecy. Am I talking to somebody? Ni unabii. Sasa wewe wakati mnakata, mimi mambo ya prophecy unabii sipendi. Haya, rarua kitabu, rarua hata hii, rarua Bible, rarua.
Tujue choma saa hii tuone. Choma tu saa hii tuone. Irarue. So lazima upokee unabii ikusaidie. Ikusaidie, ibadilishe maisha yako. Am I talking to somebody? Give me Isaiah 60 verse 1. I pray for you, your time of darkness is ending in Jesus' name. Your time of darkness is ending in Jesus' name. Your season of darkness is ending in Jesus' name. I decree and I declare, may the light of God come upon your life. May the light of God come upon your life. In the mighty name of Jesus. The Bible says that arise from spiritual depressions to a new life. Shine, be radiant with the glory and brilliance of the Lord, for your light has come, and the glory of brilliance of the Lord has risen upon you. Am I talking to somebody? Weka King James. Arise and shine. Arise and shine. I pray for you. Your season of darkness from today is over in the name of Jesus. Your season of darkness from today is over in the name of Jesus. And God's glory will attract you in the name of Jesus. God's glory and his blessings and favor will attract you from today in the name of Jesus. The Bible says in King James Version, the Bible says, arise, shine, for thy light has come, and the glory of the Lord is rising upon you. I decree and I declare in the month of June, from today you are going to shine. You are going to shine like never before. You are going to shine like never before. Wale walikuchekea hawatakuchekea tena, because the glory of God is upon you. The glory of God is upon your life. Shining is your portion. Shining is your portion. Rising is your portion. In the mighty name of Jesus. Somebody celebrate. Somebody celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Oh my God. You are shining. You are shining. You are shining. Shining. Inahitaji watu ambaye wamechoka na situation. You are tired with the level that you are. Are you really tired? Are you really tired? Unajua ile siku utachoka, uache ujuaji. Uache ujuaji. Kuna msemo fulani nilitokanga season fulani ya kwamba utajua ujui. Ukijifanya mjuaji, utajua ujui. By the time unajua haujui, it is too late. Yeah, ile wakati unajua lena ujui, it is too late. So wakati unajitafuta, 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 watu walienda. Watu walienda. Ni kwa sababu ulijifanya unajua. Ulijifanya unajua. Anybody that anajifanyanga anajua sana, hawezi akainuka. Hawezi ukainuka. Na ndio maana Yesu akasema ya kwamba wanafunzi wake wakamuuliza, na umetufunza kuomba Rabi, umetufunza vitu, umetufunza hivi, umetufunza hivi, lakini haujatuambia kati yetu nani mkuu? Yesu alijibu aje? Yesu alijibu aje? Yesu alijibu akasema ya kwamba ule atakaye kuwa mkubwa katikati yenu ni ule anayenyenyekea. Atakayefanya nini? Nyenyekea zaidi ya wote. So rising ni unyenyekee. Usijifanye mjuaji. Usijifanye mjuaji. Ati nipatie nitapiga. Upige nini? My friend, ati nipatie nitapiga? Unataka kupiga nini? What do you want to beat? Ati nipatie nitapiga. Mi hata pasi unajua hata nionangi. Unajua mimi niko anointed. Do you pastor ajui vile mimi nakuanga anointed? Wacha anipatie hiyo mic. Ataona vile nitamuombesha hapa hata ashangae na mimi. Wapi? Kama mimi mwenyewe natokanga kwa ofisi nasemanga Mungu akinipe tu neema hata ya 30 minutes tu ya kuomba 30 minutes.
Wewe hii confidence unatoa wapi? Hii confidence unatoanga wapi? Aki pastor anipatie tu nafasi, nitapiga, nitahubiri hata kumshinda. Nilikupatia story moja one day. Kuna pastor mdogo wa kanisa fulani. Pastor alikuwa anahubiringi, anahubiri 1 hour, anahubiri 1 hour. One day akaenda kusema kwa group mahali ya vijana, mimi hata pastor, mimi hata naweza hubiri hata 2 hours, 3 hours. Revelations za pastor hata hazibambangi. Mimi akinipatia hiyo nafasi naweza nikafu. Kumbe mmoja wa mshene akapelekea pastor. Naye pastor alikuwa mtu mzuri sana. Akamwambia Sunday ni wewe unahubiri. Jamaa alijichocha, hey, amenipatia nitahubiri. Na aliandika notes full scope kama mbili. Number one qualification ni ile, ukiona mtu anaandika notes mingi, huyu hayuko. Huyu hayuko. You don't preach. Kama mimi niliandika hizi notes na mostly scriptures nimesema kama 5 si yenye niliandika. Am I talking to somebody? So wewe unaweza ukaandika, lakini Mungu atasema usitumie hiyo. Wakati umesimama hapa, once you are connected, unaanza kuongea something different. Lakini sasa yeye maana alienda kimwili, alijichocha, na pastor naye ni nani akampatia nafasi. Akaenda na notes zake. Akaanza. Sasa akaanza kusoma tu. Ni kusoma na yeye anadhani anahubiri. Akazisoma in the next 5 minutes. Alikuwa ashamaliza kusoma notes zake zo. Akaangalia watu wanamuongojea aseme kitu. Uoga iliingia, baridi iliingia, tena akaanza kuzisoma, tena akaanza juu. Rrrr, tena ikaisha. Kuangalia time 10 minutes. Akasema, hey, pastor anatoanga neno wapi 1 hour? Hizi neno za 1 hour zinatokanga wapi? Connect yourself. Am I talking to somebody? Jiunganishe. Ukishajiunganisha zitakuwa zinateremka tu. Zinateremka tu. Wakati unamaliza hii ingine ishakuja. Unamaliza hii ingine ishakuja. Unamaliza hii ingine ishakuja. Once you are connected, you cannot remain dry. One day I was walking, pastor akaniambia, pastor mmoja rafiki yangu akaniambia, na sasa wewe pastor, uhubiri Tuesday, uhubiri Wednesday, uhubiri Friday, alafu uhubiri Sunday tena ibada tatu. Hizo ni message ngapi unafaa utafute kwa wiki 6? Aje, unatoanga wapi? Nikamwambia si unatoa tu kwa maandiko, unasoma tu Bible na unapata na unaomba na unasikia zingine. Aje, kama mimi nakuanga na ibada moja Sunday na ingine ya Wednesday, na hiyo Wednesday napatianga vijana wangu, hii ya Sunday ndio najichochanga nayo, lakini in the next 30 minutes done. Hiyo biashara nimefunga. In the next 30 minutes done. Wewe hii yote inatoka wapi? Ambia jirani yako, connect yourself. Become a prayerful person. Have received prophetic words will open your heaven. Wakati unapokea neno la unabii, mbingu yako itafunguka. Maana hilo neno limetoka kwa wingu juu. So ukilipokea itafanya yako sasa ifunguke. Am I talking to somebody? Itafanya yako ifunguke. So as long as your heaven imekuwa opened, you will be able to see what men cannot see. You will be able to hear what men cannot hear. Utakuwa mtu sasa sio wa kawaida, utakuwa different person. Utakuwa different person. Utakuwa different person. Na si ati sijawahi kuwa hapo. One day nilianza kuhubiri, nikahubiri, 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 nikapiga kelele, nikapiga kelele, kuangalia saa ni 20 minutes. Na nimehubiri, na sasa nahubiria my wife na mteule na nani tena. Nilikuwa nahubiria kama na msichana mwingine hapo. Na nimehubiri na nimehubiri, kuangalia ni 20 minutes nimeenda. Na nishachoka already. Na saa hiyo nahubiri na my wife hata ni kama hayuko hapo, ni kama sijui ako kwa simu, ni kama anaongelesha mtoto, ako hivi. Nasikia discourage, nasikia niache, lakini nasikia kitu ananiambia endelea tu. Endelea tu. Endelea tu. Nikachochea, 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 nikachochea roho. Ikafika sasa Sasa hata hayuko, yeye anaonekana Sunday. Najihubiria na simu iko mbele yangu hivi. Na hata Facebook hakuna mwenye anawatch, ati kuna mtu anawatch one. Mi nahubiri tu nikiwa na imani ya kwamba nikimaliza kuna mtu atapita aone. Na kazana kuhubiri in the name of Jesus, nahubiri, nahubiri, namaliza, alafu na end live. Narudi nakaa, naanza kuwatch mahubiri yangu. Nasikia hata si poa, hata sitaki kuisikia, napita. Sitaki kusikia hata mahubiri yangu. Mimi mwenyewe naisikia nasema, hey, hii ni gani sasa? Naitoa, nakosa kusikia. Am I talking to somebody? Lakini sikuchoka. Sikuchoka. I pressed on. I pressed on. I pressed on. Nilichimba tu hiyo kisima. Nilichimba tu hiyo kisima. Na hata bado ninaichimba. Mpaka siku ile itatoa maji mfululizo. Am I talking to somebody? Hata wewe chimba hiyo kisima mpaka ile siku utaona maji inatoka mfululizo. Na sio maji tu yenye wewe unakunywa wewe peke yako, maji ambayo watu wa kwenyu watakunywa na washibe, maji ambayo marafiki watakunywa na washibe, maji ambayo maadui watakunywa na washibe, because wewe umeendelea na kuchimba. I decree and I declare in your life, you shall never went dry. In the name of Jesus. Hautakauka kwa jina la Yesu. Natangaza hautakauka in the name of Jesus. Psalms 1 verse 3. Psalms 1 verse 3. Shalabayagadaba. Psalms 1 verse 3. Unasikiaje kesha? Umekawia 1 month without kesha. Unasikia umeaje? Kesha kila siku, 1 month bila kukesha. Kesheni kila siku kwa. Mimi sasa by the way, nyinyi mnakuanga Wakristo ama Waislamu? Mnakuanga Wakristo ama Waislamu? Mnasomanga Bible? Maandiko nasema kesheni mkiomba. Mbona mtakangi kukesha? Guy. Unajua mnafanyanga na wauliza maswali mengine yenye nafanya mnakasirika na sitakangi mkasirike. Kesheni mkifanya nini? Hey. Mimi na Arafat all this week ni kama hatujalala. Hii wiki yote mimi na Arafat. Nakuja hapa naomba, nasikia pia naomba hapo na Kiganda. Mukama baswe, mukama ebaswe, mukama ebaswe, murungi sebo. Harabaya. Anapiga tongues hapo, tukimaliza nadhani analala. Mimi niko huko kwa ofisi nasikia anashinda shinda akipita pita hapa. Sasa saa 12 ndio imeenda, ndio amelala. The whole of the week kesheni mkiomba. So imagine every Friday sijawahi lala kwangu. Every Saturday sijawahi lala kwangu. Every Tuesday sijawahi lala kwangu. Na hata my wife ni mrembo kuwashinda nyinyi wote. Na hata silalangi huko. We naye umeshinda hapo ni kama utanyang'anywa. We kwenda bwana. Fake. We tu ni fake. Jose ameshinda hapo. Kwanza sasa hivi la amerudi. Asema tu pastor umalize kuhubiri. Niende nimalize. Pastor umalize kuhubiri. Wewe umeshinda hapo. Na hata my wife ni better 100 times, 1000 times. Na bado ndo namwachanga the whole week anajikausha huko yeye mwenyewe. Am I talking to somebody? Hey, hii mambo bwana aishi ai. Kwani ni mtu ai. Oh, tulikuwa wapi? Oh, Psalms chapter 1 verse 3. The Bible says what? And you shall be like what? Soma Bible, soma Bible. Ausomi storybook. Soma Bible. 1, 2, 3, twende. And you shall be like a tree planted by the rivers of water that bringeth forth his fruit in his season. Am I talking to somebody? Hivyo ndivyo mimi nataka maisha yako ikue hii mwezi. Kama mti ambaye imepandwa kando ya mto, ambayo haiwezi ikafanya nini? Ikanyauka. That is how I want your life to be. Hii roho ya kukosa kosa mimi naikataa. Hii roho ya kulialia mimi naikataa kwa jina la Yesu.
Hii roho ya kuombaomba mimi nakataa. Ninaongea Psalms chapter 1 verse 3 in your life. May you be like a tree planted by the river of water in the mighty name of Jesus. May you be like a tree planted by the side of the river in Jesus' mighty name, that his fruit will not wither, his season, and his leaves also shall not wither, and whatever you do, oh my God, shall prosper. Sema, whatever I will do. Sema, whatever I will do will prosper in the month of June. Sema, anything I will do, anything I will do in the month of June will prosper in the name of Jesus Christ. Pigia Bwana makofi mazuri. Najua kuna siku tulikuwa tunaambiwa na mamangu ya kwamba sio wote, sio nyinyi wote, anatuambia sisi watoto wake, maana kwetu tulikuwa wa 10. Ilibaki tu 2 tufike dozen. Si tumezaliwa si 10 ni 8. Hey, kwani hao wametoka wapi? Kwani maadhe ameshazoeka na bado nataka azae wengine wawili? Ni tuko 8. 4 boys and 4 girls. Mzae alikuwa anajua mambo. 4 boys? Yeah. 4 boys. Wewe una shida yako, uko tu na tuachana hiyo. 4 boys, 4 girls. Sasa alikuwa anatuambia ya kwamba wewe ndio utakuwa ukipika ugali, wewe ndio utakuwa ukipika mchele, wewe ndio utakuwa ukipika mboga. The reason why, kuna mwenye akipika ugali, ugali inakuwa ndo. Na unajua tulikuwa na kasuku moja hapo ya 1 kg ilikuwa inapimwa ya kupika. Unachukua, anakwambia leo weka hiyo kasuku moja na nusu, leo weka 2, watu wameongezeka. Leo weka 1. Sasa anajua akisema 1 anajua size ya ugali yenye itakuwa. Akisema 1.5, najua hao wamama wa kitambo walibarikiwa na hii, hata kama wakubarikiwa na masomo sana, walibarikiwa na akili. Weka 1.5, anajua size ya ugali. Weka 2, anajua size ya ugali. So anasemanga, nani wewe hautawahi pika, ona vile ugali imetoka kidogo. Anakuambia hivyo. Ni kwa sababu gani? Mikono yako. Mikono yako ina roho ya kifo, inafanya vitu hazikui. Your hands inafanya vitu hazikui. Inafanya vitu hazikui. Hata wakati wa kupanda mahindi, wewe unaambiwa wewe ndio chimba shimo, usishike mbegu. Ama hamjawahi jua vitu kaa hizo? Hamjawahi experience? Naongea na matajiri wenye wamelelewa Nairobi. Hiyo ndio saa shida. Unaambiwa sasa wewe ndio chimba shimo, na yeye anapita na mahindi akiweka na wengine wanaweka, because anajua wewe mkono yako ni mbaya. Ukiweka haitamea, na ikimea ina thirno. Do you know thirno? Ikimea itamea, lakini haitamea vile inafaa. Itamea tu sasa zikuwe ni vitu za kutolewa tu baadaye, maana hata hazina maana. Wazazi walikuwa wanajua hiyo. Enda uliza hata mama yako Lena anajua hiyo. Wewe maybe ujue, wewe ni .com. Wewe uelewi hiyo. Nyinyi mmelelewa Nairobi kwanza ana na wewe. Wewe ni wa Nairobi ama wa ushago? Haujawahi panda? Wewe ulikuwa unarusha mahindi ama ulikuwa unachimba shimbo? Ulikuwa unafanya yote. So mkono yako ni fertile. Sasa kuna wengine yao inaua. Bwana asifiwe. Na ndio maana maandiko inasema whatever you will do will prosper. Bwana Yesu asifiwe. Chochote utakachofanya itafanya nini? Itafaulu. Itafaulu. Sasa kama mkono yako, unajua kuna watu wanafanyanga kazi na wanapata pesa na iwasaidii. Na si ati ulirogwa. Na si ati shetani ako na vita na wewe. Hata shetani hata hayuko hapo. Mpaka unamuitanga anacheka, anasema sasa huyu anaulizana na mimi nini? Na hata siko kwa life yake. Najua sometimes mnaitanga tu shetani na hata hajaonekana, hata hajakuja hapo, na ni ujinga yako imefanya hiyo kenye umepitia. Mpaka unaita shetani. Shetani wewe. Mpaka anasema, ni nini? Mimi hata niko hapa, nimefika huko saa ngapi? Am I talking to somebody?
Sasa ni wewe unafanya kazi kwa sababu ya ujinga yako, pesa inaenda tu inaharibika, alafu unaanza kusema shetani. Shetani gani? Shetani gani? So mikono yako haikalishi vitu. Mikono yako haikalishi vitu. Unapata inapotea. Unapendanga tu ukipotea. Kuna wengine hawakangi na simu. Only 2 weeks kioo ishapasuka. 2 weeks kioo imefanya nini? Imepasuka. Hebu angalia jirani yako muulize ni simu ngapi umetumia tangu hii mwaka ianze. Angalia jirani yako muulize ni simu ngapi umetumia. Mimi saa hii simu yangu sijui iko na 2 years, sijaiweka screen protector. Hii na hata haijawahi kuwa scratched. Hii iko na 1 year, sijaweka protector. Wewe hebu nionyeshe simu yako ya 1 year. Wachana ya 2 years, 1 year. Iko na protector. Iko nayo. Uacha tu bila kuweka, kata kamepasuka. Kwanza kuna mwingine. Hata nisiongee. Bwana asifiwe. Am I telling somebody? Yaani mkono yako tu, hata ukishika thermos pa. Glass zote umezipasua kwa nyumba. Bwana anakupatia pesa. Unanunua na chama, unapewa pesa na Bwana, ukifua vyombo mbili zimeenda. Moja imeenda. Sahani zimeenda. Ni roho. Am I talking to somebody? But leo hii natangaza Psalms 1:3 in your life. I decree and I declare anything you will do with your hands will prosper in Jesus' name. I pray for you, anything you will do with your two hands will prosper in the name of Jesus. Hiyo mikosi mibaya ninaitoa kwa mikono yako. Inua mikono yako yote juu. Inua hiyo mikono yako yote juu. Sema from today. Sema from today my hands are blessed. Sema my hands are blessed in the name of Jesus. Sema mikono yangu imebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote nitaguza, chochote nitaguza kitafaulu, kitafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi mazuri. Yes. Hiyo mikono yako ibarikiwe. Ndio ukiguza tu, hata ukipewa, hata ukiguza tu kitu at least inazaa. Inazaa. Maandiko inasema kuna watu walipewa karama. Walipewa nini? Wengine walipewa 5, wengine walipewa 6, wengine walipewa 2. Lakini wengine walienda wakaswanda yote, wakakula yote ikaisha. Wengine wakaenda wakaweka, Wakikuyu wanatakanga tu wakuwe na pesa kila wakati. Akaiweka, akaweka, anakujanga naiona. Akizunguka arudi anaiona. Mwingine naye akaenda akaizalisha. Sasa huyu aliweka akadhani sasa yeye ndiye ako sawa ati saving. You don't save ndio ukue tajiri, hapana. Una invest, unaifanyisha kazi. Sio kuweka, unaifanyisha kazi. Tumia pesa. Niko na friend yangu mmoja Mjaluo. Yeye utadhani ni Ujaluo inamsumbua, anaringa. Lakini akipata pesa saa hii. The last time nikiwa naye aliniambia, Pastor, mimi sinunuangi tu gari kwa sababu nataka gari. No. Nanunuanga gari kuweka pe. Nanunua hii gari nakimbia nayo for 1 year, for 2 years. Nikiona ni value yake ina reduce, naitengeneza, naiuza pesa mzuri. Nikishauza pesa mzuri, natafuta ingine kama pesa kidogo nanunua, napata nimebaki na kama 500, 600 change. Amebaki na kama 500, 600 change. Hii anafanya nayo mambo yake, anaendelea na kagari kake. Tena nakimbia nayo kama 2 years, 2 years, 1 year hivi, tena naipimp, tena naiuza, tena nabaki na kaki. Sasa wewe unaona ni Ujaluo inamsumbua, anabadilisha magari. Si Ujaluo, ana invest. Wewe unamwona na gari lakini ni gari imembebea pesa. Wewe weka pesa kwa bank, yeye gari yake ndiyo imembebea pesa. Am I talking to somebody? Sasa wewe umepata 50,000, umeenda ukaweka kwa account. Alafu inakaa kwa account for 7 months. Alafu inaenda kusumbua watu wa bank.
Mnikopeshe loan. Si niko na 50,000 kwa account. Upewe loan na nani? Upewe loan na nani? Huwezi ukapewa. But ule imagine wewe uko na 50,000 kwa bank, unanyimwa loan, lakini kuna mtu anawekanga thao moja ana withdraw, thao mbili ana withdraw, thao tatu ana withdraw. Yeye akienda kutaka loan anapewa. Wewe mwenye uliweka 50,000 ikakaa for 6 months, for 1 year, unanyimwa. Kwa nini? Na iko hadi kwa maandiko. Ule aliweka aliambiwa sasa, what have you done? Ule alienda akaswanda yote, what have you done? Lakini ule alifanyishia kazi aliambiwa sasa wewe ndio umeipata. Am I talking to somebody? May the Lord help you in Jesus' name. I say may the Lord help you in Jesus' name. Number 4, why you need prayer and prophecy. Why you need prayer and prophecy for unfolding fulfillment of God's word. Unfailing, unfolding or unfailing, kulingana na masomo yako. Fulfillment of God's word. Give me Isaiah 55 verse 11. Isaiah 55 verse 11. Shala baratoska. Wakati wetu wa kuomba imefika. Wakati wetu wa kuomba imefika. The Bible says, so shall my word be that goeth forth out of my mouth. My what? My word be that goeth forth out of my mouth. It shall not return unto me void, but it shall accomplish that which I please, and it shall prosper in the things whereto I sent it. It shall do what? It shall prosper. Ya kwamba neno langu, hebu weka kwa Kiswahili tusome last kwa Kiswahili. Neno langu, my words, my words, ndivyo litakavyokuwa neno langu litakalo katika kinywa changu halitanirudia bure. We relax, wacha kumaliza hiyo kitu. Hiyo kitu ni tamu na ienda naye haraka aje na hiyo kitu ni tamu. Kitu tamu nakulanga pole pole, alafu na nyamaza, eh? Unaionja, alafu unanyamaza. Tena unarudia. Unaanza tena. Ndivyo itakavyofanya nini? Itakavyokuwa. Neno langu litakalo katika kinywa changu halitanirudia bure, bali litanitimiza mapenzi yangu. It will make sure it may fulfill his word. Am I talking to somebody? Hey, neno lake itakapotoka halitarudi bure. Lazima itakuwa na profit. Sasa wewe neno lilitoka likakuja likaenda hivyo. Likakuja likaenda hivyo. Toa Kiswahili, mwambie Kiswahili achana nayo. Kuna mwingine aliweka hivyo. Na mwingine alisema awekewe kizungu, akasema toeni kizungu hapa. Hiyo watu wa Ebola, wazungu watuletea Ebola, weka Kiswahili. Tena anasoma Kiswahili, anasoma Kiswahili. Toeni Kiswahili hapa, wa Kiswahili too much Kiswahili. Rudisha kizungu. Hey, I love my grandfather Kenya One. We kama umpendi shida yako. Pilipili usiaila ya kuashia nini? Eh? Pilipili usiaila ya kuashia nini? Sasa he's my grandfather. So shall my word be that goeth forth out of my mouth. It shall not return unto me void, but it shall accomplish that which I please, and it shall prosper in the thing where I sent it. The word, his word, haiwezi kaenda bure. Na mimi nakutangazia chochote tumetangaza kwa maisha yako leo isiende bure kwa jina la Yesu. Nasema isiende bure kwa jina la Yesu. Kukuweko na mabadiliko kwa anga yako. Kukuweko na mabadiliko kwa maisha yako. Kukuweko na mabadiliko kwa ndoa yako. Kukuweko na mabadiliko kwa biashara yako. Kukuweko na mabadiliko kwa kazi yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Maana amesema neno lake likitoka halitarudi bure. Mimi natangaza hautaenda bure. Hautaenda bure kwa jina la Yesu Kristo. Hilo neno lilete faida kwa maisha yako. Hilo neno lilete faida kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
How to activate prophecies through prayer. Number one, how to activate prophecy through prayer. Number one, record the word or write down prophetic words or scriptures you receive. Write down prophetic word or scriptures that you receive. So wale wenye hawaandikangi, umetoka bure. Hata tukirudi nyuma nilisema nini? Umetoka bure. Najua ukiandika, ukienda mahali umekaa kwa wakati wako, kwa muda wako, unaanza kuzikula. Unaanza kufanya nini? Unaanza kukula. Unaanza kukula. Kuna watu waliomba, waliimba wakasema kula neno, kula neno. Ni nani huyu aliimba hiyo Jose? Agi umesema nani? Hey. Yaani nyinyi mnakuanga tu hivyo. David, wewe umesema David. Hey. Ni sawa tu. Jeremiah 15 and verse 16. Unakula hizo neno ambazo umezirekodi chini. Unakula hizo neno. The Bible says what in the book of Jeremiah? Their words were found and I did eat them. And their word was unto me the joy and rejoicing of my heart. I did what? Eat them. Weka kwa translation nyingine, New King James. New King James. Mpaka tutapata mali nasema mzuri. Weka twende. New King James. Your words were found and I ate them. Neno lako limepatikana na kisha nimefanya nini? Nimelikula. Nimekula neno. I ate them and your words become a joy to me and the delight of my heart. For I have been called by your name, O Lord God of hosts. So it means you must eat the word. Wewe unakulanga neno? Wewe unakulanga tu ugali. Eat the word. Eat the word. Write it down. Alafu ukienda kwa nyumba kwa muda wako anza kukula neno. Eat the word. Eat the word. Ukikula neno utashiba na neno. Ukishashiba na neno, unabii yote yenye iko kwa maandiko itatimia kwa maisha yako. Unabii yoyote tu iko tu from Genesis to Revelation utaanza kuziona kwa maisha yako. Lakini wewe haujalikula, ndio maana nothing is happening. So you must eat the word. I ate the word. I ate the word. And your words become a joy to me and the delight of my heart. For I have been called by your name, O Lord Jesus. Number two, declare with authority. Declare with authority. Prophetic word, any word that you will receive, any scripture that you will receive, declare with authority. Remind God of his promises in prayer. You remind him his promises, the promises that he has promised for you. I will go before you. I will not leave you. You remind him in prayer. Job 22 verse 28. Give me Job 22 verse 28. Be ready to pray. Something is about to happen. Job 22 and 28. The Bible says, you will also decide and decree a thing, and it will be established for you, and the light of God's favor will shine upon your ways. You shall do what? Decree a thing. Decide and decree a thing, and it shall come to pass. Decide and decree. Unakaa tu, I decree, I declare. I decree, I declare. In the name of Jesus, I decree, I declare. I will not fail. I will not fail. I will not suffer. I will not be ashamed. I will not cry. Oh my God, I decree and I declare. The Bible says what? And it shall come to pass. Itatimia kwa maisha yako. Decree a thing. And you not only una decree, but you do it with authority.
Sio kama slay queen. Unajua shida mnaombanga kama maslay queen. Nimekataa kuteseka. Baba, nimekataa kuhangaika. Hiyo haiwezi enda mahali. Bwana asifiwe. Haiwezi enda mahali. Inua mikono, ongea, sema nimekataa mateso. Unaona mtu anainua mikono kama side mirror ya Probox. Nimekataa mateso. Nimekataa mateso. My friend, use authority. What? Authority. Hiyo ndio shetani anaogopa. Hiyo ndio ukitumia shetani anaogopa. Use authority. I decree and I declare. And you use the name of Jesus. Because that name carries authority. Bwana asifiwe. Unatumia hilo jina maana ndio iko na uwezo wote. Unaanza, I decree and I declare in the name of Jesus, any wall that was built against my life, I bring it down. I bring it down in the name of Jesus. The wall of sickness, the walls of delay, the walls of barrenness, I decree and I declare, I bring them down in the name of Jesus. Na unakuwa maandiko, unaambia Mungu, open my blessings, release my blessings, open my womb. For the Bible says that you have remembered Rachel. Lord, I decree and I declare, remember me as you remembered Rachel. Remember me as you remembered Rachel. In the book of Genesis 30:22, God and God remembered Rachel. I pray tonight, Lord, remember me. You decree a thing and it shall come to pass. The Bible says that God remembered Rachel and opened her womb. Unaongea hiyo maneno. Bwana, kama we ni mama tasa, unaongea, unatumia scripture. Hello. Unatumia scripture. Unatumia scripture. Bwana, Mungu, kama we hata sio tasa kuzaa tu, unajua unaweza kuwa hata mzae ukuwe tasa kifinances. Wewe ukuangi na pesa, wewe ni kusota ministry, kusota industry. Kuomba, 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 kuomba ministry. Sasa unaambia roho ya utasa, roho ya kukosa na kataa. Sitakosa, sitakosa. The Bible says out of my belly shall flow rivers of blessing. Natangaza, natangaza baraka, mto wa baraka kwa maisha yangu in the name of Jesus. Unaomba with authority. Wacha kuomba kama slay queen. Kama slay queen mwenye ameingia kwa nyumba ya boyfriend siku ya kwanza. Si aki sikulangi ugali mingi, na akienda kwao 2 kg yote chini. Akienda kwao 2 kg yote chini. Akienda kwa nyumba ya boyfriend, aki sipendi, aki sipendi hiyo. Mimi si aki, we don't eat that. Aki we don't do that. Who does that? Who does that? Anajifanya kwa nyumba ya bro. Lakini akienda kwao, kwanza anaanza nayo kwa jikoni. Oh. Shame on you. Shame. Sasa hivyo ndio mnakuanga. Ukiwa kwa mkutano ya ushene, sauti ndio inasikika. Unacheka na nguvu. Lakini ikifika saa ya kuomba, sauti itoki. There are season wakati nilikuwa na push my wife to pray. Siku hizi unasikianga vile anaomba. Kuna season nilikuwa na mpush kuomba. Nilikuwa nasikiza akiomba akiomba, nikienda kwa nyumba naanza kusema. Nikisikia tu amegombanisha mtoto na sauti, naambia basi. Unaona hiyo sauti umetumia kwa mtoto? Ndio nataka kuona next time ukiomba. Hiyo sauti umeshout nayo kwa mtoto ukimpigia kelele, toka hapa. Basi hiyo ndio toa ukiomba. Mpaka today unaonanga anatopazanga hiyo sauti. Lakini wewe unanisumbua, lakini kwa Mungu. Sasa huko sauti yako ikuwe ndogo, lakini kwa Mungu paza sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu paza hiyo sauti. The Bible says that open your mouth wider. Sio kufungua tu hivi kama embeva. Do you know embeva? Eh? Do you know egwena? Omanyire egwena? Egwena opens his munua like this. Egwena ni crocodile. Eh? Nyang. In Kijaluo ni nyang. Unajua mimi najua lugha mingi, so chungana na mimi. Sasa igwena inafunguanga mdomo hivi. Inanukanga hiyo mdomo yake. So mainzi, masamaki, nini zinaenda hapo. Niliambiwa, sijui, mimi niliambiwa. Alafu inaenda inapiga tu pa.
Imekula mainzi ma everything. Imekula hivyo. Hivyo ndio inafanyanga kama imekosa chakula. Unajua ikulangi kitu fresh, inakula kitu imeoza. Crocodile haikulangi kitu, eh? Ati umekataa hiyo? Ai, si mimi niliambiwa na mwenye alinifunza kuvua ati ya kwamba inakulanga, ya kwamba inakamata mtu alafu inaenda kuficha kwa togo. Inaoza kwanza. Si wewe umesikia hiyo? Hebu tuambie mwalimu, si ya watu wasomi. Hebu tuambie hiyo sasa msomi. Inafanyanga aje? Si utuambie. Haya. Inafanyanga aje? Eh? Crocodile. Saa hiyo saa hiyo. Maybe mama mwenye ilikuwa na njaa imetoka kuzaa. Ina depend. Kuna siku tulitafuta mtu for 1 week. Ile nani ndiye anaijua? Unajua Busiro mali iko, si ndio wewe? Si unajua Busiro? Wewe hujui Busiro, iko Uganda. Tulitafuta mtu for 1 week. Tulienda tukamtapata kwa Togo. Unajua Togo? Zile manini zenye wanatengenezanga nayo jamvi. Do you know jamvi? Eh? Hai. Sasa nitasema nini sasa? Wewe unajua jamvi? Eh? Nani anajua jamvi? Basi nyinyi ni matajiri. Haujui par? Par kwa Kiswahili inaitwa aje basi? Maybe mimi ndio nimesema vibaya. Okay, hizi nini zenye zinatumiwanga kutengeneza hizi mavitu kama uteo, kikapu. Wangapi wanajua kikapu? Si unajua hii kikapu, wachana na kikapu ya hii ya Uhuru bag.